Bana, inakuwaje wewe ambao unatufuatilia kupitia Varado Online TV? Leo tupo maeneo fulani ambao ni sehemu fulani. Wewe mwenyewe ukitazama utaelewa tupo maeneo gani. Lakini pia kitu ambacho kimetuleta hapa, tunapiga zetu challenge tu ambaye atakayeweza noti ya 10,000 tupo naye hapa. Lazima ichukue, lazima ibebe. 10,000 lazima itoke na mtu hapa. Lakini ukishindwa bana, basi utakuwa umepoteza shilingi 10,000. Brother, mavipi? Oh, vipi?
Freshi.
Unyama?
Mwingi.
Mbona umetulia?
Nimetulia kama kawa.
Au sio? Bana, hapa pana shilingi 10,000. Hebu ngoja kwanza nikaitoe nikuonyeshe, usije ukaona pengine tunacheza nini. 10,000 hapa. Okay? 10,000 hapa. Hebu ishike kwanza. Ishike. Ukiweza unaondoka nayo. Okay? Tunafahamu kuna mwaka ambao una siku 366 na kuna mwaka ambao una siku 365. Je, mwaka ambao una siku 366 una masaa mangapi?
Una masaa 24.
24. Mwaka huu. Bana, wewe umepoteza shilingi 10,000. Hebu nipe kwa ishike kwanza kuzoee, au sio? Bana, mimi nahitaji unitajie viungo visita ambavyo vipo kwenye mwili wako ambavyo vinaanzia na herufi M.
M.
Visita tu.
Amna.
Au sio?
Amna kweli.
10,000 unapotea. Unaipoteza.
Bora iende.
Bora iende. Nitajie tu, nitajie viungo visita tu ambavyo vinaanza na herufi M kwenye mwili wako.
Ni ngumu kweli.
Ngumu eh?
Ngumu kumeza hiyo.
Bana, 10,000 hapa bado inatembea. Hebu brother, huyu bosi wa Samsung aliachaga utajiri wa dola milioni 900 sawa na trilioni za Kitanzania hizi hapa. Hebu tusomee kwanza hizi hapa.
Unasema?
Huyu bosi wa Samsung aliachaga urithi wa dola milioni 900 sawa na shilingi za Kitanzania,
Wayai. Yaani mambo magumu sana. Unajua kama sio wenyewe hatujapitia shule inakuwa ni ngumu sana, au sio blaza?
au sio?
Yeah.
Bana, dondosha comment yako hapo chini. Ni ngapi hapa ambayo unaiona hapo chini kwenye video? Mimi nadhani 10,000 na kupita hii. Au sio? Bana, mshindi wetu ambaye atakayeshinda anachagua mishikaki miwili hapa, anatumia kwenye kusoma hii namba tu hapa. Ikumbukwe ni mkurugenzi wa kampuni ya simu ya Samsung. Kampuni hii ilikuwa tengeneza vitu mbalimbali vya teknolojia, lakini mkurugenzi huyo aliweza kufariki akaacha dola milioni 900 za Kimarekani sawa na trilioni 2 za, hebu tusomee kwanza hapo, ni trilioni 2 na ngapi hapo?
Trilioni 2 bilioni 3 80 na 83 ya milioni 3 na 44 na laki 2 na 12,403.
Au sio?
Ndio.
Bana mtazamaji, hebu ameweza kwa hiyo namba ambayo unaiona hapo. Hebu tudondoshe comment kwanza hapo chini ili tujue kama ameweza.
Aliacha thamani ya shilingi trilioni 200 bilioni 3 na milioni 83.
Au sio? Bana, 10,000 tupatie kwanza 10,000 yetu.
Nimeshinda.
Hii hapo. Au sio? Bana, twende kwa mwisho kabisa. Brother, 10,000 hapa. Hebu ishike kwanza kuzoee. Shika kwanza 10,000. Shika kwanza hiyo hapo.
Ngumu kwa hii hela, hii hela.
Bana, tusomee hii namba kwanza. Wewe wakala, alafu jamaa anatoa pesa. Huyu jamaa yani nadhani mnajua kazi ya mawakala. Hebu tuambie hii namba ya hela hii hapa. Okay. Mmiliki wa kampuni ya Samsung alifariki akiwa na umri wa miaka 63 kwa mshtuko wa moyo, akaacha thamani ya dola milioni 900. Okay, sawa na trilioni za Kitanzania hizi hapa ambazo unazoona hapa. Hebu tusomee.
Hapa naona trilioni 2 na 383 billion 344 billion 212 milliard 403.
Sio? Bana, tuandikie hapo chini kwenye comment amepatia ama hajapatia. Hata blaza, hebu shika kwanza hii 10,000 kwanza kuzoee mkononi hapo kwanza. Bana, kuna mwaka ambao una siku 366 na kuna mwaka ambao una siku 365. Hivi huo mwaka wa siku 366 una masaa mangapi?
Hebu rudia kwanza.
Kuna mwaka ambao una siku 366 na kuna mwaka ambao una siku 365. Je, mwaka ambao una siku 366 una masaa mangapi?
Hapo nimeshindwa kabisa. Ni parefu hapo.
Parefu eh?